Nakasirika, unajua na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri, naona kama umejificha kidogo.
Si, niko hapa mzee.
Kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo, hayo wengine kenge, yule ndo mamba.
Nipo sasa hivi Wasafi nakula shavu. Yaani Ah, babu mzee yule umri umeenda bwana, wacha watoto.
Umehama kwa Alikiba?
Babu. Yani
Smartphone unayo mzee wangu?
Mimi smartphone sina, mimi nina kitochi.
Vitu vinne vitakufanya uwe maskini katika maisha yako yote. Kitu kimojawapo ni kuwachukia waliofanikiwa. Na ni kweli ipo. Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTVTanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?
Lakini Diamond atabaki kuwa juu kwa sababu ana muono mkubwa, muono wa kibiashara. Ndio maana huwa hata mziki wake anakwenda kutafuta watu kwa gharama huko nje, ashirikiane nao kusudi jina lake, brand yake ikue zaidi. Hata ukitaka mwanamke mzuri tia hela. Sasa kumbe nini? Ukitaka mafanikio lazima utie hela.
Gharamia.
Maana wewe gharamia. Kazi yako yoyote lazima uigharamie. Kwa hiyo huyu mziki anaugharamia, na mziki ni gharama. Anakwenda mbali, anakwenda Uganda, anakwenda sijui Marekani, anakwenda sijui Nigeria, anakwenda sijui Afrika ya Kati, kote huko anatafuta nini? Brand yake ikue, itanuke, anajitanua. Ngoja, hivi wewe nani aloweza kwenda kumshawishi mtu kama Koffi Olomide? Unajua Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa hapa Afrika, lakini mtu kamshawishi mpaka Koffi Olomide kaimba naye na kakubali. Koffi Olomide kaja mpaka hapa kufanya naye shooting. Wewe unafanya masiara. Nani mwingine anaweza hapa? Kapiga na Papa Wemba. Unataka apige na nani tena? Kapiga na Rick Ross, unataka apige na nani? Kapiga na Omarion, unataka apige na nani? Kapiga na Davido, wengine wanaweza? Kwa hiyo Diamond hakuna mtu hapa Tanzania hii wa kuweza kumfikia, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Sema ndio mfalme wetu.
Mashabiki wengi wana wasiwasi sana na nyota ya Diamond imeng'aa sana. Kuna nini cha ziada?
Hamna cha ziada, hao maneno yao tu ya kuambia si Freemason si nini, huo uzushi. Ukishaonekana una mafanikio, maneno kama hayo yatakuja tu ya kuambia na sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Si waende na wao wakafanye, Wakajiunge.
wakajiunge.
Kuna mtu anakataa hela? Kuna mtu anataka hela?
Kila mtu anataka pesa.
Ndo maana yake. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia Diamond vitu anavyovifanya ni kujiongeza. Yule amejiongeza yule mtoto. Ndio maana unaona anafanya vizuri. Bila kujiongeza katika mziki huwezi kufanya vizuri. Lazima ujiongeze. Utie hela. Sio wewe hela utie huku mfukoni ukakae maskani uimbe mziki wapi na wapi. Ukakae sijui uende sijui Uswahilini ukafanye shooting wapi na wapi. Mziki ni kitu ambacho watu wanatizama, sio kuona tu. Sio kusikiliza tu. Watu wanasikiliza na wanaona. Ndio maana inaanza kutoka audio alafu inakuja shooting. Unajua kuna watu wengi waliingia katika mziki, wameimba mziki we mpaka wanastafu, hata vibanda hawana. Kwani si ndio wanamuziki wa zamani? Hao wanamuziki wa katikati hapa walokuja Bongo Flava. Mpaka leo hii wako nyumba za kupanga, akina Juma Nature, Baraka kusifiwa na watu tu, kujaza watu, watu unajaza wapi? Jaza hela, sio jaze watu. Yule anajaza hela. Mziki sio kujaza watu tu maskani, wauni wavuta bange ukawajaze tu wakushangilie hapo hamna kitu. Mziki inatakiwa wewe mipango, uwe na hela, mipango ya hela. Ndio maana yule anafanya mipango ya hela, sio mipango ya kujaza jaza watu tu nini.
Sema bwana, inasemekana kwamba ujio wa Diamond Platnumz kwenye game amekuja kuua wasanii wa zamani.
Hao wamejiua wenyewe. Kwa sababu wao walikuwa wanaendekeza wanawake, wanaendekeza starehe zisizo na mpango, alafu mwanamuziki unaonekana onekana ovyo ovyo, mara umeenda kupanda daladala, mara nini, mara umeonekana Kariakoo. Muziki haiko hivyo. Mwanamuziki ni mtu ambaye hawatakiwi kuonekana ovyo. Msanii, ukiwa msanii mkubwa unatakiwa uonekane kwa nadra.
Adimu.
Uwe adimu.
Wewe mara mtu kapanda daladala kakuona ndani ya daladala, mara kenda Kariakoo kakuona Kariakoo, mara feri unakula dagaa. Sasa wapi na wapi? Wewe utakuwa mwanamuziki wewe? Unaweza ukawa mwanamuziki unavyofikiria wewe? Mwanamuziki ndo anatakiwa awe hivyo. Mwanamuziki anatakiwa awe aonekani, awe adimu, uwe adimu. Yaani hata mtu awe ana hamu, hata usiku unafanya show uonekane wewe adimu. Mziki unatakiwa kwanza, utakiwi kukauka ndani ya mitandao. Ndani ya mitandao unatakiwa wewe kila siku wewe uwe oya oya tu unajulikana, unaonekana.
Sema jamani, inasemekana na vimba sana, mabouncer nini, mapoti kibao.
Ndio maana yake lazima ulindwe. Unavolindwa maana yake hutaonekana ovyo. Sio kila mahali uonekane tu. Unajua mtu anayelindwa maana yake anajitengenezea brand yake ikue zaidi.
Sio misifa hiyo. Sifa hiyo.
Na mziki asili yake sifa. Sasa mziki asili yake nini? Mziki asili yake sifa, lazima sifa iwepo ndio watu wakusifie. Na sifa kwanza inaanzia kwako mwenyewe, unaitengeneza. Sifa inatengenezwa.
Lakini wewe mbona una mabouncer hapa?
Mimi sina mabouncer, mimi mwenyewe bouncer hapa. Sasa mabouncer nini tena? Wewe mwenyewe si unaniona bwana? Mimi nahitaji bouncer.
Neno la mwisho kwa Diamond Platnumz.
Kwa Diamond ni kwamba tu azidishe maarifa yake, na huu mwaka unaokuja, huu mwaka unamalizika panapo majaliwa. Huo mwaka unaokuja, yani aongeze vitu. Aongeze vitu na watu wanamkubali, na bado yeye yuko katika game. Hawa wengine wote hawa wanajitahidi, wanajitahidi kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo. Hayo hawa wengine kenge, yule ndo mamba. Upo bwana? Basi asante sana bwana.
Asante sana mzee wangu. Jina nani mzee?
Mimi naitwa Mzee Aido.
Aido. Sawa sawa. Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana bwana.
Mzee una madini kweli kweli.
Kila la heri.
Smartphone unayo mzee wangu?
Mimi smartphone sina, mimi nina kitochi.
Mimi niko kwa Diamond Platnumz.
Kamera ile kule mwanangu, eh?
Mimi niko kwa Diamond Platnumz.
Simba.
Mnyama.
Simba na nini bwana? Simba na nini?
Baba unaona? Hata ukiingia polini unajua. Ukikutana yule mnyama hawezi kukuacha.
Tembo.
Tembo nani bwana? Tembo nani?
Tembo akisimama hapa, Simba akisimama hapa, mnyama yupo ambaye anaweza kumwangusha mwenzake.
Yes, na umeshaona hata kihistoria. Mtoto wa tembo analiwa na simba. Lakini mtoto wa simba hawezi kuliwa na tembo.
Bwana.
Ulishaiona hiyo?
Hujiamini hivi.
Najiamini sana kwa Platnumz, Diamond. Wasafi. Yani.
Kwenye mziki kibongo bongo hapa, Diamond unampa nafasi ya ngapi?
Ya kwanza. Diamond nafasi ya kwanza.
Namba moja Mondi.
Mondi hakuna. Wewe niambie nani ambaye anaweza kumfikia Mondi?
Tembo.
Kiba. Kiba. Njoo mwanangu, sogea karibu. Njoo mwanangu, sogea karibu.
Hivi kwa nini mashabiki wa Alikiba wanakuwa waoga waoga sana?
Hawajiamini. Waongo, wanaogopa, si wanajua. Unajua kuna vitu vingine vinafahamika kabisa, viko wazi kwamba unaposema Alikiba, Diamond, bwana we, kila mtu ana zama zake. Yaani kuna vitu vingine inabidi ukubali ukweli. Sawa? Hata mimi kipindi wakati nakuwa, Diamond alikuwa hajaanza muziki. Huenda nilikuwa timu nani Kiba. Lakini bado yule mwamba kuingia na game akaitengeneza. Sawa? Nipo sasa hivi Wasafi nakula shao. Yaani Babu mzee yule umri umeenda bwana, wacha watoto.
Umehama kwa Alikiba?
Babu. Yani
Nakasirika ujue na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri, naona kama umejificha kidogo.
Niko hapa mzee.
Kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo, hayo hawa wengine kenge, yule ndo mamba.
Nipo sasa hivi Wasafi nakula shao. Yaani Babu mzee yule umri umeenda bwana, wacha watoto.
Umehama kwa Alikiba?
Babu. Yani
Smartphone unayo mzee wangu?
Mimi smartphone sina, mimi nina kitochi.
Vitu vinne vitakufanya uwe maskini katika maisha yako yote. Kitu kimojawapo ni kuwachukia waliofanikiwa. Na ni kweli ipo. Eyo Diamond fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTVTanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?